Za asubuhi.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Unafikiri nilikuwa naumwa basi? Nilikuwa hata siumwi. Si unajua ile siku nilikuwa na ndugu yangu? Kwa hiyo sijataka aelewe kitu chochote. Ndio maana nikajitia ugonjwa ambao hata sina, ili nimpe cheo yule mjinga ajione mjanja.
Mbona sikuelewi?
Usijitie unielewi bana.
Sikuelewi. Unasema oh, sitaki sijui ndugu yangu ajue, oh sijui nilikuwa siumwi. Sasa ulikuwa unamaanisha nini?
Sasa mama, hapo usichoelewa nini? Au tena ndo ushaivuta mibangi yako tena hapo?
Hivyo wewe, mambo ya bangi hapa yameingiaje?
Maana naona unielewi wakati mimi naongea kitu kabisa kimenyooka. Alafu vitu hivyo wenzako wanafanya ujanani. Wewe uzeeni ndio maana zinakuchetua akili.
Afu shika adabu yako wewe. Usitaki kunipata kichwani saa hizi. Mpumbavu mmoja wewe.
Nigie kali sabuku. Je, light hiyo. Mkali. Harakati zako zinaendaje mjomba? Mbona kama kwenye kunya amekuwa mengi sana?
Mbona sikuelewi yani noma nini?
Msebezo kakulu si amba nawe. Zipi zako mkali? Mbona kama unapenda kutilitili sana? Unataka kutoa vitulo wenyewe bagaga. Wewe umetuchukua umetupeleka kwa mkuu wako. Dakika mwisho katupeleka pale tumecheza kabisa ngoma zano za kichawi. Afu mnatukataa yani mnachukulia poa. Mbona unapenda noma mjomba? Si wenyewe tunataka tuingie kwenye chama. Tunataka na sisi tu tunayayuka kama unavyoyuka wewe mjomba. Shida nini sasa? Hapo noma iko wapi?
Unajua mboyo umekuja, mimi nakula vitu vyangu na niambia taabu, nikajua noma tayari ile sori ishajulikana. Kama noma hilo uelewe mazingira yote, mimi nimekuelekeza wewe. Kani mimi ndo nimekutupa au kawatupa mkuu?
Wewe ndo umetutupa. Si wanao, afu isitoshe ndo nabii wa masela. Hivi kwa mfano ndo ukisema hapo uchukue makarama yako yale ukamwelekeze mkuu wako, nini kinashindikana? Au na si utaki tu yayuke kama unavyoyuka wewe mjomba? Au unatamani siku moja ile usikie Medic huko ashampiga amemuua, wewe ndo ufurahi? Mbona tantalila zinakuwa nyingi mjomba, shida nini sasa hapo? Kinachoshindikana nini? Ah, unafeli.
Sema nini Medic, wewe zima ngoma. Mimi nitajua nafanyaje.
Unajua dede mjomba? Yaani wewe kinachokubeba hapo ni kwa sababu ndio ile nabii wa masela. Lakini kama ingekuwa sio hivyo, upo kama tu shamba shamba wengine huko mtaani. Shindo nyege shara panzi shakushanya wewe na yeye.
Ah, umekuwa sasa hivi au sio? Ushaotambaa ndege yani. Unasahau kwamba mimi watoto napenda, utoto hatupendi. Chukua time. Chukua time nitakuvuruga Medic, chukua time. Mimi nishajua nafanya nini, unanichanganya.
Vipi mkuu?
Nilikuwa zangu chooni huko, ndio maana unaona kumekuwa kimya muda wote.
Huku kutoka chooni na hizi taarifa zinazoenea mtaani. Mkuu, naona kuna kitu hakipo sawa.
Unamaanisha nini?
Yaani watu wanasema hivi, yule binti kuna jambo amekufanyia na ndio maana umeshindwa hata kumuua, na inavyosemekana ukumpa adhabu ya aina yoyote ile. Sana sana yeye ndiye amedukua mfumo wako. That's why unakuwa unaharisha tu muda wote.
Kuharisha muda wote kivipi?
Kama hivyo nasema sijui unatoka uani.
Kutoka uani ina maana mtu asiende chooni, si ndio?
Ni kawaida binadamu kwenda uani, lakini kuna namna yule binti jinsi anavyoongea ongea. Ah, The way na tetesi hizi zinazoendelea, mimi hapo mkuu nashindwa kuelewa kabisa.
Nisikilize Bi Kenzo. Naona unaleta dharau. Unaamua kunikejeli, eh? Mimi nilijitolea kwa moyo wangu wote kusaidia kwenye chama chenu. Mlikuja na matatizo yenu nikasema niwasaidie. Alafu sasa hivi unafanya hivyo. Ina maana ulikuwa unaona ni kazi rahisi sana, si ndio?
Mkuu, ina maana sio kazi rahisi.
Sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo kabisa, ila ni kwamba mimi nilishafanya kazi mlionituma, alafu kama ningekuwa sijamwadabisha angekuja kuomba msamaha. Angekuja kuomba msamaha. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini Bibi Kenzo. Wewe baki na chama chako na mimi niache na chama changu.
Unajua mkuu, mimi nimeanza kwa upole tu, lakini nashangaa wewe tena unakuwa mkali. Kivipi yani?
Hivyo ndo nimeshaamua kwa sababu wewe una
Mama. Watu washaruka na blandi jamani. Nachoka mimi.
Mwanangu.
Mkubwa.
Nifanyie maisha kweli basi. Nipe kibiriti.
Mbona mapicha picha sasa unavutiaga kijiti hapo, wewe unavutiaga mbele mbele hapo.
Wewe hujui huko mtaani kuna nyungu kibao, wambea kibao, wanga kibao. Wewe acha mimi nivute hapa, nikitoka hapa na steam zangu.
Unaogopa nyungu. Sema kweli sometime moja mimi mwenyewe naongelea mipasho kwa ajili ya kijiti cha hajui kama kina upako afu kuna asili imejificha. Wewe vutia hapa, si unajua upate kusikia raha. By the way jipigilia.
Nikiweka hiki lazima akili yangu ikae sawa.
Wewe jipigilia hapo enjoy. Chenyewe hicho.
Oya ndugu yangu, yaani akili zako sio umechanganya na tope. Oya, hicho ulichokifanya mwanangu sijakipenda. Na mnapoelekea mnatuharibia CV zetu za kichawi. Mnataka kila tukipita tuonekane wanga wavuta bangi au?
Sasa nani anatujua kama sisi wachawi?
Kweli umbea tu. Unatuleta habari za kiumbea hapo. Utapelekwa Mombasa.
Mwanangu Faya.
Naam mama.
Na vitu haviko sawa.
Vitu gani hivyo?
Nilisikia unasema unataka ukapambane na yule binti.
Nilisema nataka nikapambane naye. Ina maana siku nilivyoongea kunisikia mama?
Hapana, usiende kupambana naye. Hivi mguu unaoona natoka kwa Mgaya. Na nadhani Mgaya unamfahamu. Sasa yule Mgaya alienda kupambana na yule binti. Bwana, kilichomkuta huko sielewi amekutwa na kitu gani. Ni anaalisha ovyo tu. Hizi habari mimi nilikuwa nazisikia sikia.
Lakini leo nimeenda kujishuhudia kwa macho yangu yanayoendelea kuhusu Mgaya.
Sasa mamdogo, unataka kuniambia kuharisha kwa Mgaya inasababishwa na wewe binti ama?
Sijui, sina uhakika, ila ndio inavyothibitika.
Nikwambie tu mama, kama kuharisha wataharisha hao hao wakina Mgaya, sio mimi. Na mimi ili swala nimelivalia njuga. Time will tell. Do you understand?
Kipara mwanangu, angalia yule binti asije akaruka na brandi yako.
Kama brandi ataruka na za hao hao, sio mimi. Najiamini mama, minne tano spani so chewa so sio chewa so. Mtu yoyote anayepita mbele yangu basi mimi nitapita naye tu.
Haya, kama unajiamini kutokana na mafunzo uliopewa huko kijijini, sawa, nenda kapambane naye, sisi tutakuwa tunakusikilizia tu.
Sasa mama, unasema mimi niende nikapambane naye, kwani wewe umemshindwa?
Wewe mwenyewe unanijua mimi waga siingiagi kwenye mambo madogo kama hayo, na ukiona nimeingia basi ujue hilo jambo limefika mwisho.
Basi mimi nikutoe hofu mama yangu, ili swala nitalimaliza mwenyewe. Wewe sitaki uliingilie mama.
Ila ukishindwa na wewe itabidi niingie mimi mwenyewe.
Mimi sishindi na kitu. Mimi nikutoe hofu tu mama yangu. Nimetoka kijijini nimerudi kivingine. Kipala huyu sio kipala yule bwana.
Haya, nakuaminia.
Wewe ndio kidemu jao unaeleta dharau wakati hata mkononi haujai. Wachawi wa siku hizi wapoje? Yaani wanakushindwa wewe mchumba. Hama kweli kunta zikaya. Wacha nikuonyeshe.
Nyie vipi kwani? Kwani kimetokea nini?
Mama, tumekutana kule na mchawi. Katutokea ndo kamfanyia hivi mwenzangu.
Mchawi?
Ndio.
Hawe mchawi yukoje?
Ni mweusi hivi afu ana kipara.
Ha? Hai kawaje?
Amempiga kimbola.
Kimbola?
Mama, unacheka nini?
Nacheka huyo mchawi wa mchana mchana jamani. Si uchura huu jamani, mchawi gani wa mchana mchana?
Kuna nini kwani?
Faka kutana na matatizo.
Mke wangu. Vipi?
Anaumwa.
Kaite bajaji tumpeleke hospitali mke wangu. Kaite bajaji.
Sasa sikiliza. Nyinyi nendeni hospitali, mimi niache nende kwa majirani kule nikaulize ulize dawa. Naweza nikapata nikaja kumsaidia. Endeleeni.
Wewe nenda ukatiza. Mke wangu usilie. Pole bwana, ngoja kwanza, ngoja alete bajaji tukupeleke hospitali sawa?
Walikuwepo hapa.
Wakina nani? Alafu mara sikia alfa mibange huko.
Sasa hizo bange ndio walikuwa watu wawili wamekaa hapo wanavuta bange.
Ndio wakina nani hao wanaovuta bange?
Kiulizo na ule bibi wa kule kwa Bikenzo ule wa kucheka cheka.
Bi Migomba? Ehe. We Mwarabu koma. Umeazua, umehangaika, umeabananga, umeona mzushi yule mama anavuta bange. Hivi kwa yule mama akili zako kuvuta bange? Ukimwangalia tu mule wenyewe kichwani wapangaji wa shamba, anamvutia nani bange yule? Kwa akili ipi kwanza?
Sasa mkuu unashindwa kunielewa vipi? Mimi nimekuja hapo nimewakuta wawili wanavuta bange kwa macho yangu nimeshuhudia.
Aya sawa, wako wapi? Kwa sababu umenitoa mkuku mkuku, nilikuwa naenda kuna mishe zangu, umekuja huko hamna kitu, unazuazua tu. Kama kuvuta bange kwa kiulizo mimi hilo nalijua. Lakini sio kwa yule mama. Hivi kwa jinsi alivyokuwa yule mama akivuta bange, si atatembea uchi yule? Kwa akili ipi? Eti jamani. Alafu mbona jamii yako hawapo kama wewe? Wenzako sasa hivi wako baharini wanavua samaki na kama hawana kazi wanavaa misuli kama mimi wanacheza bao.
Lakini wewe unahangaika na umbea, wewe wa wapi wewe? Wa Chake Chake, wa Kiembe Samaki au Wanungu katikati ya bahari? Acha ujinga, haupendezi hata kuwa mbea.
Ulikuwepo hapa, hatakuwa umeenda wapi?
Kwa hiyo wewe unataka kutuchoma, si ndio?
Kwa hiyo itakutuchoma, si ndio?
Eh, kumbe mmejificha eh? Na ningewachoma kweli.
Ah, utakutuchoma, si ndio?
Unataka kutuchoma, si ndio?
Eh, nitaka niombe viongozi wajue kama nyinyi mnavuta bange. Mkuu! Mkuu!
Tondoka, tondoka.
Mkuu!
Kipara, we noma. Ulivyokuwa hapa mjini ulikuwa yani lege lege, ulikuwa mtoto wa mama. Lakini toka uwe kijijini, kijijini kuna uchawi mkali bwana. Mtu anatapikiana huko. Yaani mpaka nikitoka hapa atakuwa kishakufa huko.
Mimi niliwaambia sinaga shombovu. Nishafanya mambo yangu. Chali.
Jamani, si niliwaambia kuwa yule ndugu yangu wa kijijini ni noma. Unaona mafunzo aliyompa Kipala? Kama Kipala tu kawa hivi kutokana na yale mafunzo yake. Je, yeye akija hapa itakuwaje? Bado mimi sasa nikisema niingie kati, hamna atakayeniweza. Huyu ndugu yangu mwenyewe tu aniwezi.
Mkuu, tunakuheshimu.
Ah, nyoko. Sasa jamani, sikilizeni. Sasa kwa kuwa muda huu hauruhusu, lakini mimi naona tufurahi, tucheze. Kwa kweli yule mtu aliyekuwa anatusumbua amepatikana, au mnasemaje?
Mkuu, itakuwaje raia wakituona muda huu?
Wakituona tunaambia tunafurahi tu. Sasa itakuwaje vipi na wewe chizi nini?
Ha? Jamani, imekuwaje kuwaje? Mbona mnanichanganya?
Shida nini tena?
Ufa kuni sasa alikuwa anaumwa karibia kufa huyu.
Sawa, alikuwa anaumwa lakini amepata nafuu, kwani kuna ubaya?
Makubwa jamani. Mtu unaumwa ghafla, ghafla saa hiyo hiyo unapona. Umeona wapi? Mna kaza kunikimbiza huko naanguka ovyo mtoto wa kike, kuna kumtafutia dawa.
Mbona sikuelewi? Sasa mtu ameumwa amepata nafuu, wewe unaona kama ni tatizo.
Hapana. Mimi nimesema tu.
Samani mama, lakini mimi nishapona, najisikia tu vizuri.
Umeona mama yangu anavyokupenda?
Wamehangaika kutafuta dawa ili upone. Mama yangu anala kizungu.
Hebu kaule.
Hata namu ya kula, njaa yote imenisha.
Nadhani mmenijua kiundani sasa mimi ni nani. Kama mwanangu tu Kipara yuko vile, mimi je? Kuna wale waliosema kuwa nimeacha ndala. Sasa nadhani majibu wanayo. Kama kweli niliacha ndala au yule binti alichukua ndala zangu akaniletea nyumbani.
Mkuu, Kipara yuko wapi?
Kipara wa nini?
Naomba uniitie Kipara aje hapa, nina vidonge vyake nataka nimpe.
Huyu hapo sasa, mpe hivyo vidonge vyake.
Ndo nimefika na kusikiliza. Mimi mtu yoyote yule akinisema kwa ubaya, hata niwe wapi, basi nywele zangu zitanisisimka tu.
Eh? Nywele gani Mwaigo?
Za kichwani. Wewe ulikuwa unajua zipi?
Ah, ni hilo tu.
Kipara, ile kazi uloifanya hujaimaliza. Unatakiwa uingie upya mzigoni, uhakikishe mpaka uimalize kama umepata ushindi au la.
Kivipi?
Nilivyotoka hapa nyumbani kwako kusherekea, nilivyofika nyumbani nimemkuta yule binti mzima wa afya, utazania hajatoka kuumwa.
Nini?
Ndio nimeshasema hivyo.
Hivi wewe Bi Migomba, mbona unapenda kuwa mwongo mwongo sana wewe?
Ha? Sasa mi uongo wangu nini? Mimi yule binti nakaa naye, nalala naye, nakula. Sasa mimi nidanganye ili iweje mkuu? Mpaka nije kudanganya kwenye chama changu jamani. Sasa bwana Kiparangoto, unatakiwa uingie ulingoni upya. Hakikisha yule binti mpaka unamuua, la sivyo mbanga inakuwa mbangala hiyo.
Wewe mwambie tu ulilala kwa rafiki yako.
Sasa kwa nini kuniamsha wewe?
Dadi, wewe si unajua kabisa usiku mzima umenichosha. Mimi nilipitiwa na usingizi. Mimi nashtuka saa hizi na ndo naamka.
Wewe ndio utakuwa uniamshe mimi. Kwa nini umeniacha nimelala mpaka sasa hivi?
Dadi, sorry.
Zuchu, mke wangu ni mtu mzima. Siwezi kumueleza maneno ya kijingajinga kama yaka nielewa hata siku moja.
Mume wangu, wewe si baba wa familia lakini wewe nenda kamwambie hivyo, kama ulilala kwa rafiki yako atakuelewa tu.
Sikiliza nikwambie, siwezi kutoka humu ndani mpaka nipate sababu ya kwenda kuzungumza naye akanielewa. Wewe nani huyo?
Sijui.
Wewe asije akawa mtego.
Ngoja nikamwangalie.
Subiri. Kama atakuwa mtego, usije kumwambia chochote, sawa?
Sawa, ongea taratibu asikusikie. Nakuja.
Mkuu. Mkuu. Ah. Yaani bora tumeonana hapa. Maana mguu ulikuwa kwako.
Wewe naye nishakuchoka. Kila nikiona naye matatizo kama sio matatizo shida. Wewe una nini?
Sasa ile tatizo lipo kwako.
Mimi nina tatizo gani? Subiri kwanza. Kuna mtu kakamata uchai huko? Kuna mtu alionasa? Hebu ongea haraka haraka mshilili bana, mbona unanichanganya?
Ah, mimi leo sitaki kuongea sana. Nataka leo ukajionee mwenyewe, maana nikiongea naonekana mimi mbea. Twende leo kiongozi ukajionee mwenyewe.
Yaani mtu nakaa sina amani. Ah, twende.
Ah. Shoga yangu vipi mpaka sasa hivi hujaenda kufungua goli lako kule tena? Nikasema mwenyewe nikaangalie miogo, napiga kuna una hola, hakuna mtu. Nikasema kwanza nimfuate huko kwa nyumbani. Shida nini tena udugu wangu?
Shida ipo shoga yangu, tena shida kubwa sana. Jana Bamtelu kaja usiku wa manane kama kawaida yake kwa kunyata. Akaja akaingia ndani, ikafika mida yetu tukafanya yetu. Yule baba kama unavyomjua ni mzee jigo. Akapitiwa na usingizi na mimi nikapita usingizi. Tunakuja kushtuka asubuhi. Unaambiwa mpaka sasa hivi humo ndani tulikuwa tunabishana issue ya kuondoka na kwambia ataenda nini kumjibu mke wake. Alikuwa wapi? Ndio maana hata sijaja kukuuza kwenye miogo leo.
Zuchu shoga yangu. Kwanza tema mate chini. Unajua mchezo unaocheza ni hatari sana.
Anzaye haonekani ila anayemaliza ndo anaonekana. Hapo ndo Bi Migomba atajua kwa nini wananiita malaya ya TikTok.
Wewe tulieni, tulieni. Ah.
Chaka lenyewe ndo ili hapa. Umeona staili ndo zile zile.
Da. Mimi niongeeje we ndugu yangu? Nikuelekezeje? Wewe unanizoea eh? Unanipanda kichwani, si ndio? Manake unataka niongee na kiungo gani mimi ili unielewe? Kwa sababu nimeshaongea sasa nachoka. Leo unaleta watu ambao hawaeleweki hao. Wewe sheria za kichawi huzijui? Aya sasa ushawaleta katika kilinge chetu. Wakitoka wakaenda kuhadisia huko kwamba sisi tunawanga, utafanya nini? Wakitoka wakaenda kusema kwamba sisi wachawi itakuwaje? Maana hao ushawaleta, ushaona hadi siri zetu. Wasaona sisi hadi tukiwa tunavaa mikaniki. Wewe una shida gani kwani? Wewe una matatizo gani? Hii brand unajua tumehangaikia huu mwaka ngapi? Huu mwaka wa 26 tunahangaikia hii brand ya kichawi. Wewe unakuja unataka uivunje tu kifofo. Hivyo una matatizo gani kwani kiulizo? Aya sasa umelitoa la baba unaleta la mama. Ukilitoa la kuiba unaleta watu wako. Mimi hawa niwafanyeje? Hebu nielekeze wewe ambao ulioleta watu wako ili nijue mimi nawafanyeje hawa watu wako.
Mimi mkuu nimeona fezea, ujue kila siku maskani wanakaa wananichazia umbea kwamba eti mimi mseladela na watupa kwenye fursa kama hizi. Sasa nikaona maisha ya kweli kama unavyojua mimi sina bio wao na bio wa masela. Niwalete hapa hapa kilingeni, kama wanawakataa wakatae macho macho, sio mimi kuonekana tena kikwazo.
We Mwarabu we, mbona jamii yako na uchawi vitu vili tofauti baba? Wenzako hapo Kariakoo wanauza madera, wengine wana makabati ya tende, wengine mdau wana swali. Wewe unataka uchawi utauweza? Au mnamfuatisha huyu? Alafu mbona unaonekana akili unazo tu? Ila mkishavuta yale mambo yenu yale, mnamfuatisha huyu anavyojiita nabii wa masela, mnamwamini kweli huyu nabii gani jamani? Nyewe muone huyu hata kichwa chake kinavyojieleza jamani, anajiuliza huyu. We Mwarabu mbona unakuwa kama ndazimu? Jamii kabisa inakutegemea wewe. Na wewe mwingine sura kama mbuzi. Hivi unafikiri uchawi kitu chepesi? Hivi ukipewa uchawi mkononi kweli unaweza ukaushika wewe? Au mnataka mambo msioyaweza ndugu zangu? Eh? Mbona mnakuwa watu kama wandazimu? Nyinyi mnatakiwa mbaki katika msimamo wenu, msimfuatishe huyu jamani. Mimi mbona huyu simuelewi kiulizo naletea watu kila siku. Na nilishakukataza, sikukwambia wewe. Sikukwambia.
Ah. Sasa unawakataa vipi tena mkuu, na ndio hivyo washatuona. Yaani hapa ukubali ukatae ndo mzigo ushakuwa wako tena.
Papa, samahani.
Wewe Cheusi Mangala, unaogopa nini sasa? Acha uoga.
Samahani kakaangu, mimi sijakukosea kitu chochote kile, naomba nisamehe kakaangu.
Kwani mimi nimesema umenikosea? Na kitu ambacho inatakiwa utambue, mimi hapa sijakufuata wewe. Vipi? Kidemjao nimemkuta?
Kidemjao ndo nani?
Hizo dharau zako ndizo zitakazokuponza. Unataka kuniambia wewe humjui Kidemjao? Au nipashe kidogo?
Hapana, hapana, hapana. Ameenda sokoni. Ameenda kuemea baba.
Sasa basi, atakaporudi mwambie Kipalangoto songa ugali tule amekuja. Anytime tukikutana popote pale kitanuka. Upo nyonyo?
Haina shida baba.
45 Spani socheo waso sio.
Shem, shemeji.
Nini tena?
Njoo. Yule mchawi yule alitutokezea ile siku na dada amekuja tena.
Mchawi amekuja tena?
Eh, amekuja.
Mchawi gani yani?
Yule mchawi tulikwambia ile siku amekuja tena namuulizia.
Twende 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 huko. Ufala mimi waga sipendi kabisa. Yupo wapi?
Alienda huko hivi.
Bwana yupo sasa. Ningemwonyesha kudadeka hamna cha mchawi wala cha nini, uchawi haendi komentari. Bahati yake amekimbia. Wako lite ndio niko ndani. Nitamaliza kaa chizi.